Jemo, kuja.
Stoni.
Nini? Si unipositionie kamera.
Unless uweke hivi. Nione ni gani. Sasa sijui gani inafanya. Hebu weka hii studio pic. Sasa sijui gani. Hebu funga hii ya pili.
Nifunge hii.
Ah, hii ya pili. Fungua. Hebu funga studio pic. Funga hii.
Nifunge hii.
Na hii ingine. Sasa ni gani inafanya sasa?
Usha position hii.
Bado.
Oje.
Hmm?
No, ananiambia hataki stori zangu. Nimefanyia nini hataki stori zangu? Stori zangu utataka tu.
Wewe. You are not a bad person, lakini unajua vitu zingine unafanyanga.
Nimefanyia nini jamani?
Si mbaya lakini ako na vituko, sio?
Eh.
Nimefanyia nini? Oje, hebu weka kamera on.
Nizime studio, sio?
Eh, zima studio. Ah, siko tu sawa. Ama uko nini? Hebu weka hiyo tu. Hiyo nani?
Nizime yangu
Eh. Hebu kaa upright. Si hapo tu sawa.
na do positioning, sio?
Hapo uko sawa.
Hebu angalia kamera yako.
Hebu acha asimame tu akae tu hapa hivi tuone. Unajua hajazoea microphone. Anza anatoka mbio. Eh, na hapo ako yellow.
Yako yellow yellow.
Eh.
Eh?
Brown skin anageuka yellow skin.
Kumbe ugonjwa ni mzuri.
Unaona vile ugonjwa ametulia. Anakuwa anatuongelesha na heshima.
Eh? Eh.
Inakuanga hivyo.
Eh?
Juzi alienda eh?
James, si ufunge ile utuachie wazi. Mm.
Juu ya joto.
Mm.
What's your idea?
Wacha tupee tribute kwa Jirongo.
Mhm.
So tukimaliza tutaenda preparations za Christmas. Hapo SS sasa itakuwa sawa, sio?
Okay. Sawa, wewe fanya tribute.
Tribute, eh?
Wewe fanya.
Nitakuleta tu comment moja moja, sio? Moja tu, si mingi. Si ni kweli?
Sawa.
Because from the aspect of is a dad, is a father, the feeling of watoto, feeling ya mama, si ni kweli?
Okay.
Vitu tu si politics.
Sawa.
Eh. Music. Give you that friend and
Ushaanza.
acha nipige that na music.
Ulikuwa unaitwa Chi?
Cyrus Jirongo.
Oh, yes.
JR.
Umeona familia ilikufa 10 people waliamka ni leo asubuhi, they passed away.
Hii ya Salga. Hii hapa.
Eh, sijui kama ni ya Salgaa.
Hii ya East Coast.
Familia ya watu 10 wamekufa kwa familia.
Family ya watu 10.
Eh,
Sijapata hiyo. Nini, nimeona tu hizi coach, lakini nimeona tu gari ikivurutwa, inaletwa Kaptembwa, sijasoma.
kuna ya familia.
Nimeona tu mtu kwa blog moja hapa ameongea kuhusu eti hizi coach yenye imefanya ajali Ngata imefikishwa Kaptembwa, lakini haina write up. Naweza kuwa
10 people from the same family who were returning from a wedding ceremony in Kakamega have died in a tragic road accident at Chabera on the Kisii Kisumu Highway.
okay.
Mm.
Jinamizi wameamuka sasa.
Okay.
Illuminati.
Mm.
Alafu wewe si unajua mtu ameokoka, kuna story unaweza ongea na yeye juu ataelewa.
Yeah.
Unajua hata hizi ma family parties.
Mm.
Eh? Si unajua?
Mm. Mm. Mm.
Ndio maagano zinaundwa, sio?
Okay.
Family
Parties, yeah, true.
ina party yote tu, lakini mwenye akujui labda atatafuta wewe achukue agawe gawe nyota yako kama ule mama Mkamba ulikuwa unasema, sio?
Mm. Mm-hmm. In another way. Mm.
Lakini family wanakujua, so au they come for it yote.
Yeah, true. Jua anakujua in and out.
We, si ni kweli? Hata mimi niko na kahoma.
Kuna outbreak. Mm.
Niko na kahoma sasa, saa ingine along the way itakuwa inanishtua shtua.
Kuna outbreak ya hiyo homa.
So ukiona nimetoa kitambaa usishtuke.
Unasikia hapa kwa koo? Haina shida. Hata mimi ndo nimekumbuka yangu iko pale.
Endea.
Unasikia hapa kwa koo, si ndio? Kuna outbreak. Ukunywe concoction mingi before ikulemee.
Isn't it?
Eh,
Vitu steamy steamy.
hizo majinja, garlic, asali na ndimu.
Nikae chonjo.
Eh, it is an outbreak.
Umejua wakati jua inaanza kuwa mingi, especially Nakuru hii lazima homa. Wakati sasa itakuwa inatoka jua inakuja mvua pia, hiyo inakuwaga na outbreak. So mimi homa yangu inanishikaga I think around December here, three times per year.
Oh. Mhm.
Napataga flu hapa Nakuru
Mimi napatanga flu mara mingi.
mara mingi.
Eh, mm.
Okay. Na nikiwa Nyanza napataga ile mbaya mpaka huku inafura. Ushaona hizi?
Kama hii yangu ya kutoka
Nikiwa Nyanza na huku nimeishi sana over 20 years sijawahi tokwa na hizi, lakini nikienda Nyanza aish.
Toka hizo. Ah, mi sasa ya huku inakuanga ya kifua na kufungana huu wote.
Kisii haikukusumbua, uliadopt.
Sisi mwili yangu ina homa Kisii. Eh,
Na Kisii pia iko na mosquito, iko town, sio?
iko.
Hiyo Nyanza iko na mosquito, lakini si naona huko ni maneti, sio?
Eh. But mimi sidhani kama nimewahi But sijaipata homa Kisii.
Nakuru hapa ndio naona, hapa Nakuru ndio umejua mimi sijawahi lala chini ya net.
Hata mimi sijailala na neti.
Na Nyanza
Hatulali na neti.
umbu tu nasikia ikitembea,
Hatusikii sisi, sijaisikia umbu kwa nyumba.
or maybe ikikuwa managed hawaingii kwa nyumba, sio?
Eh, ukijua by the time inafika sijui saa ngapi unafunga dirisha.
Eh.
Mm.
Jambo balozi, karibu katika kipindi cha Hustle Yetu. Niko na heri njema kwako. My Monday is good, very good, actually very good. My Monday is very okay. I hope yako pia iko sawa. Thank you Triple M kwa kutuamusha katika kipindi cha breakfast yetu katika redio yetu kuanzia saa 12 mpaka saa 1, mpaka saa 4. Triple M ametoka sasa, amenipea ushukani nikiwa hapa pamoja na Wangechi. Tunataka kusukuma mpaka saa 7, na huyu Wangechi pia hakuwa anasikia poa, karibu wiki mbili hajasikia poa. Ebu wacha tumlete kwa kamera alafu kwa audio alafu usikie ye ako vipi, kwa sababu mimi sijamuona muda tu na alikuwa asikii poa. Tusikie kama sasa amepona. Naona bado ako na tu concussion anakunywa kunywa hapa. Tusikie kama mambo yake iko sawa sawa.
Naam, hamjambo wasikilizaji, nipo salama huku Nakuru. At least saizi nikijiangalia niko salama, naam. Imekuwa wiki mbili ya kusumbuka, lakini saizi finally niko salama.
Ebu rudia kwa sababu audio ilikuwa inasumbua hapo kidogo.
Namshukuru Mungu. Mhm.
Ehe.
Nilikuwa nasema uh-huh.
Na hii mic unatumia, hebu change hii mic ingine, chukua hii mic ingine. Tunaona hiyo output yake production haija adjust, hawaja adjust vizuri.
I hope sijanini yako.
Ehe. Ehe. I think that will be okay.
Niko sawa?
Hebu ongea kwa hiyo alafu tutai adjust tukiendelea.
Kidogo fix it. Niko sawa.
Ehe.
Naam. Hamjambo wasikilizaji, ni mpendwa wenu Wangechi. Nimekuwa mgonjwa kidogo lakini niko salama, nimerejea, nipo salama na namshukuru Maulana.
Ehe.
Naam.
Unashukuru Maulana.
Naam.
Thank you very much. Nataka kuanza hivyo, wacha tuchukue break kidogo ili production atuundie hizi makamera. Sioni kama hii nini inafanya vizuri hii mic, ndio mambo iwe sawa. Wacha tu nifanye transition hapa ili mambo iende sawa sawa.
Hata
Hebu ita James. Balozi, mambo ni hivyo katika 89.2 FM. Mi niko buheri wa afya. Wacha tufanye adjustment kidogo kwa mitambo, alafu mambo itakuwa endelea sawa sawa, kwa sababu vitu hapa zinataka kutuletea shida, ndio turudi on air tukiwa fully equipped, mambo iko sawa salama salmini. Hatutaenda off, lakini wacha production watufanyie adjustment ya hizi mic ili audibility output ikuwe sawa.
Mic zinasumbua.
Naona output iko low.
Output.
Wangechi, the other name ulisema ni nani?
Martha.
Martha Wangechi.
Naam.
Ehe. Umejua Martha maana yake ni nini katika vitabu vitakatifu? Martha
Alikuwa is it a spiritual humble? Naam. A spiritual humble, nimesahau hiyo nini ya tatu but iko na spiritual humble something.
kwa Bible, Martha alikuwa nani? Eh?
Martha alikuwa sister ya Mary.
Alikuwa sister wa Mary.
Naam.
Ehe. Alikuwa sister wa Mary, Mary mother of Jesus.
Naam.
Real sister.
Mhm.
Ehe. Martha is a very good name.
Mary, Martha and Lazarus. Ndio.
Mary, Martha, Lazarus.
Ndio.
Sasa eti unauliza James Mbulo mambo ya Bible. James Mbulo mambo ya Bible. James Mbulo mambo ya mpira. Eh? Lakini naona ako na rosary. James Mbulo. Martha unajua alikuwa nani Martha? Eh?
Atasema anajua Martha Pumpum.
Eh? Atasema anajua Martha Pumpum, eh? Zote 9 10 ni kwamba balozi tunaanza kipindi mpaka saa 7 kamili. So Martha Pumpum ni vile James anakuita.
Naam.
Lakini umepona kwa sababu tunataka kuenda teketeke. Umepona?
Saizi niko salama.
Ehe.
Kahoma kidogo na kukohoa kidogo but niko poa.
Ehe.
Naam.
Uko poa?
Mhm.
Ehe. Safi sana, wacha tuone vile mambo iko. Wacha tuchukue break kidogo, alafu tunarudi muda usiokuwa mrefu. Production atufanyia adjustment kwa hizi mashini, ndio mambo iwe salama Salmini. Thank you very much. Wacha tuchukue break na wimbo hapa ya nani? Wimbo wake nani tunataka kuchagua because we want to pay a tribute kwa Cyrus Jirongo. Wacha tupate pia gospel moja hapa, alafu tutakuwa tuna zama tu moja kwa moja.
Mbona umetoa mic?
Kibali.
Mbona umetoa mic?
Si umesema mic hazifanyi.
Sihazifanyi.
Mic zinafanya, yeye ndiye anabembeleza mic.
Sijabembeleza mic, si ninaongea.
Hii. Umejua hata nasikia kwa masikio output ni very low.
Ah, yako iko tena ina nini kabisa.
Yangu iko sawa.
Yako inagonga kabisa.
Sasa ya Martha.
Martha ndiye anabembeleza microphone.
Sijabembeleza microphone, nilikuwa ninaongea.
Yeye anaongea, yeye kwa ana seduce microphone.
Eh?
Ati kwani nina seduce microphone?
Eh?
Martha anaongea, ebu OJ, ebu vuta hii mic juu.
Eh?
Ebu vuta mic moja juu ya huku.
From here.
Mose ndiye anabembeleza microphone hapa. Kwani microphone ni rafiki yako na
Imagine ninaongea.
Ebu vuta nini kidogo tu. Ah, hii ya volume, toa volume.
Hii.
Eh. Ona vile mic iko loud.
Iko sawa.
Yeye ndiye anabembeleza.
Ebu guza tena nione ni gani? Ni hii.
Ah ah.
Ni hii.
Yeah.
Yeye anabembeleza, yeye anabembeleza microphone na sauti ingine.
Number 3. Number 3.
Weka ugali.
Weke ugali.
Unakuwa na ubaya na mimi, si ndio?
Weka ugali.
Eh?
Nimeenda wiki 2 ukanimiss.
Ati?
Nimeenda wiki 2 ukanimiss. Kubali tu.
Ah.
Ya ukweli sio?
Kubali tu amenimiss.
Ndio issue sio? Eh? Eh? Hebu nifanye monitoring kwa hii. Hiyo ikishakuwa sawa, so I think tuko sawa.
Mhm.
Wacha nione tu. Sita kustrain sana naona, sio?
Mm.
Huh?
Mm.
Nimeona.
Mm.
Naona sifa zikitanda dunia yote, wimbo wake nani? Very good gospel artist here. By the way, umejua hii song nashindwa ni ya nani? Mi naona hii hii album ali nimeitoa haijanipea jina, but I think it can be ya nani? Huyu mrembo anaitwa nani? Huyu mrembo Mkamba huyo. Huyo. Nitakumbuka jina nitawaambia. Very good song Kibali, na pia Sema Nami imetu anzishia kipindi pale tunapokumbuka kwamba tuna mourn Cyrus Jirongo mwenye ameaga tu dunia the morning of yesterday, I think, the morning of yesterday, the morning of Saturday, the morning of Saturday Cyrus Jirongo aliaga dunia pale. Najua ya kwamba Cyrus Jirongo tunataka tumpe tu tribute kidogo kama team hustle yetu, kidogo tu for the first 30 minutes, then tutakuwa tunarudi na mambo mengine tu. Tumewaandalia mambo chungu nzima, so balozi usicheze mbali. Tumewaandalia tu mambo chungu nzima. Tunaambiwa ya kwamba Cyrus Jirongo umejua ni mwanasiasa, pia mfanyibiashara, pia ni political advisor. Kwa hizo zote Wangechi, tugusie part yake ya family.
Naam.
What do you think the family is now feeling, kwa sababu they have lost a loved one, especially kwa watoto wake? What can you say about his kids? Eh?
I know to the kids, ameacha pengo kubwa sana kwamba kwanza kwa first born, the second born, up to the last born.
Yes.
Whatever the born ama whatever the nini you are in, losing a father, yeah, the birth number doesn't matter.
The birth number. Yes.
But losing a father, mtu mwenye amekulea, amekuwa akikulipia this, amekuwa akikuprovidea this, your life is going to change.
Yes.
Umezoea baba ndio anaingia kwa nyumba, yeye ndio analeta this and this. Now that's going to change and it's going to be a different story.
Yes.
So I know for them it's going to be hard, but naomba Mungu tu awape nguvu na ajaze pengo hiyo, kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza jaza hiyo pengo.
Yes. Sure. Alafu pia unakuta ya kwamba hata kama watoto wanaweza kuwa wengine wao ni grown ups, lakini unakuta ya kwamba vile tu umesema kutakuwa na pengo.
Naam.
Umejua the essence of a parent ni kwamba mzazi anakupea protection hata kama unaona ama kama unalala. Unajua daddy, mami, they are there for you. Hata kama we pia ni mature man kama mimi, uko na familia, bado wazazi wako wamekuweka kwa rada yao. So haijalishi eti watoto wa Jirongo kuna wengine grown up sahi, wengine ni wadogo, baba ni baba, mzazi ni mzazi.
Ni wadogo, baba ni baba. Naam.
So they will feel it.
Yes.
What about his friends? Tumeambiwa kwamba alikuwa mwanasiasa, mfanyibiashara, political advisor and a family man.
Naam.
Alafu pia ucomment kwa issue ya he was polygamous, we are coming to that. Comment kwa hiyo. So akona bibi si moja, si wawili, si watatu, ni wanne. By the way, what's your view about polygamy?
So
What's your view as a journalist?
polygamy is not okay. Polygamy is not a good thing.
Polygamy is not a good thing.
Why are you cheating? That's definitely okay. Basically, polygamy is cheating.
Polygamy is cheating.
Why are you giving my attention to other women?
So wanaume wasiongeze.
Ni nini hiyo mwanamke mwingine atakupatia siwezi kupatia?
Cyrus alikuwa anasema katika clip yake moja eti kwa sababu ye ako na macho kubwa kubwa, eti sasa anaona warembo wengi. So according to Martha Wangechi, polygamy ni usherati.
Naam, polygamy ni usherati.
Ehe.
Ni kama, okay, ni nini ya kujificha, ni ka bracket ya kujificha.
Na usherati wako.
Yeah, it's basically cheating na usherati.
Na hii usherati tutasema in quotes.
Eh, it's juu
Ehe. Ama tutoe hizo quotes. Polygamy ni usherati.
polygamy ni usherati.
Tutoe quotes.
Tutoe quote.
Ehe.
Juu why do you have the first wife, the second wife, the third wife and the fourth wife? Sawa basi, you have the first one and the second one. Huyo watatu na wanne unataka wa
Si unawapenda?
You cannot love four people.
Eh? Eh?
You cannot love four people. Kwani wewe ni Mungu?
Si unawagawia kota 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 kota.
No.
Eh?
Only a mother and a father mwenye akona watoto au wanne.
Eh. Eh.
Hata baba hawezi kupendea watoto au wanne.
Aya, wacha tuguze hii, wacha tuguze hii though we are mourning, huh? I think one of the first wife, huh? When he started dating the second wife, huh? The first one left. And she went and got married to another man. And they also have kids. The lady, Cyrus Jirongo's first wife mwenye alitoka, wako tuna huyu this other man, wako tuna watoto tena wakubwa.
Wako.
Bas, kwa hawa wamama wanne. So the second wife to Jirongo became the first. Ndiye akalea hata watoto wa ule bibi wa kwanza
So kwa hivyo huyo bibi aliacha watoto nyuma.
aliwacha watoto si wawili, si watatu, ni karibu watano.
What?
And the second wife took care of them. Mpaka sasa ni magrown up. Ukiona clip ingine hapa, hata Jirongo anawaintroduce kwa church. Na hata ameita ule co husband. They in a funeral. Ameita ile co husband.
Co-husband.
Na umejua this lady belonged to one prominent family katika Rift Valley hapa, the Kitonyis family. So unakuta ya kwamba Martha,
Naam.
kifo kimetokea, kimechukua kiongozi huyu Jirongo Cyrus. Ha? Kwa hawa bibis za Jirongo, who is mourning real?
I'd say the first one bado.
Mwenye ameguzwa sana, mwenye alienda kwa wenyewe.
Yes.
Ehe.
Nimekuona ukigrow. You are the first man to give me kids.
Ehe.
You are the first man to make me a mother.
Ehe.
So I know you, you know me. I was the first mom, I'm the first person to make you be called a father.
Ehe.
So definitely hata kama huyu wa pili alikuja akapata wameshatengeneza pesa, wameshafanya hii, wamefanya hii na wakapata watoto.
Kuna ehe.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, they have grown together. So I say ama my point bado ni the first wife bado ndio na feel akona a pinch kuliko the second wife.
Yes. And the third and the fourth.
Yeah.
Ehe. Ehe. So hivyo ndio vile Cyrus Jirongo amekuwa. So unakuta ya kwamba balozi, jina yake in full anaitwa Cyrus Jirongo.
Cyrus Jirongo.
Umekuta majina yake hapo Martha?
Sijapata ya tatu.
Anaitwa Cyrus Shakhalaga kwa Jirongo.
Eh.
Amezaliwa 21st March 1961 hapa nchini Kenya. Alisoma pale Mang'u High School.
Naam.
So Mang'u ni shule, ni national school.
Kumbe ni shule ya kitambo?
Yes, ni shule ya kikoloni. Na ni national school.
Yeah, it's a national school.
And that means this guy is a brain.
Yeah.
Is a brain?
Upstairs ako.
Ako upstairs ako sawa.
No.
Na sasa sijui polygamy ilitoka wapi ama walifunzwa huko Mang'u.
You never know.
Na pia akajoin hapa Egerton. Na pia akasoma pia, yes, na pia akaenda Cambridge.
Ya hapa Njoro.
So ni jamaa amepiga kitabu. Wa kwanza alikuja katika national attention kama kiongozi wa by then, but history inasema ya kwamba alikuwa kiongozi wa youth for KANU 92, inaitwa YK92. Hii ni movement ilikuwa ya political lobby group ya kurudisha Mzee Moi kwa kiti 1992 na 97. So hapo ndio Jirongo alikuja katika siasa kabisa na akawa mbunge wa Lugari constituency two terms. What's your comment about mtu kukuwa mbunge kwa two terms vis-a-vis vile watu wanampenda? Mtu watu wakikuchagua, because sahii alikuwa mbunge ya watu fulani. What's your take on as they mourn their leader, watu wa Lugari,
To the people ama to the congregation, not is it congregation ama to the constituency.
the constituents?
Ni kama vile tuli lose baba.
Pengo yake ama whatever he was ruling, definitely vile ametoka, we will now see his impact.
Yes.
So vile ametuacha na vile ameacha constituency yake, ndio sasa tuta notice the gap that he was playing in the government.
Yes.
Yeah.
Hii mic yako songeza karibu na mdomo hivyo.
Okay.
So gap constituency wataona, si kweli?
Na wataona eventually.
A very big gap.
Yes.
What about friends? Because kwa constituency hapo kulikuwa na friends. Na umejua Wangechi, friend ni friend. Kuna constituency na kuna rafiki. Na kuna umejua hata wewe sahii uko na rafiki, unaweza kuwa close na yeye hata kuliko, let me say with a disclaimer, hata kushinda dadako.
Okay.
Kweli uongo? Ehe. It will come, it will come. Huh?
Yeah, apparently there is.
A friend.
Yes. Yeah.
Ni Magi?
No.
Si Magi.
Yeah.
Usiseme jina.
Yeah.
Not a real name, huh? Ehe. So marafiki, friends,
Friends, yeah. Marafiki definitely.
business buddies, church buddies, drinking buddies. Kama kuna video
Party buddies, yeah. Definitely pia kwanza kama ni yeye alikuwa anatoa pesa. Kwanza all the drinking buddies, the party buddies, definitely wata notice.
yes. Kuna gap, eh? Na kama kuna mtu alikuwa analipiwa rent mahali eh?
We, by the way, kama kuna mtu alikuwa anatumiwa pesa ya kila wiki mahali.
Eh? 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 Eh?
Kifo si mzuri.
Kifo sinzo.
Kifo si mzuri.
Somebody commented na akasema eti you death, even you one day you will die. Death.
Yeah.
Eh?
But sasa mbona, okay, there are people who are not supposed to die.
Yes.
For example, mothers.
Mothers are not supposed to die.
Yeah.
They leave a very big gap kwa watoto. Eh. Why not fathers? Ama parents? Parents are not supposed to die or mothers.
I'd say mothers kwanza.
Eh. Sababu zako?
You know, for a man, you people change so fast.
Eh. Uh-huh.
But ni ngumu sana mama kuacha mtoto wake. Ni nyumba ngapi umesikia baba ameacha watoto nyumbani, akaenda akawasahau, hata hakumbukangi kama ako na watoto mahali. Lakini it is so rare kupata a mom ameenda akaacha watoto, yeye akaenda shughuli zake. Eventually huwa anarudi.
Hizi mafita sie inapatikana kwa dustbin, wanaume ndio wanatupaga. Eh?
It's not men, it's us.
Eh.
But
When
mothers are not supposed to die.
the thing is mothers are not supposed to die.
Mothers are not supposed to die.
Ni ukweli. Umejua hata nimeona, umejua when a wife can die to a particular person, no? God forbid, eh?
Yeah.
Na saa hiyo mwili iko kwa chumba cha kuhifadhi maiti, hiki kindume kimeanza kutupa macho hata kwa monas, hata kwa
Already ameanza kuangalia. Thank you, true. Kwa Mona. Definitely hapo kuna mtu amemark.
hapo kuna mtu amema, na unakuta mama hata mzee akiaga, do you know she can even take 7 years?
Amemark, yeah. Akili yake hata haiko kwa. Actually, she can even stay without even being married.
Kwanza kama amehit 50 years, hiyo story amewachana na
Yeah. Amewachana nayo. Lakini sasa nyinyi hata kama bado mko 50, sasa ndio mko active.
wacha 50 Wangechi, 70.
Sasa ndio mko active.
Wamama msikie hapa, 70 years. Jamaa bado atakuwa tu kwa uwanja. Mama aage mzee akiwa 70, utasikia anatafuta mtu.
Mama atakaa.
Eh?
But sasa you people,
Mothers are not supposed to.
mothers are not supposed to die.
Balozi ni tribute to Cyrus Jirongo, mwenye alikuwa mbunge wa Lugari County, Lugari constituency kati wa mwaka wa 1997 na 2002. Hiyo ni last term ya Moi katika ofisi, alafu again akawa mbunge wa the same constituency kati ya 2007 na 2013. Hiyo ni Kibaki second term in office.
Wazazi wake wako uhai? Wazazi wake?
Wazazi wake wa Jirongo, wacha tutatafuta hapa chini tupate.
Eh. Okay.
Alafu katika mambo yake ya kisiasa Wangechi, unakuta ya kwamba alikuwa kiongozi wa chama ilikuwa inaitwa KADU. KADU ni Kenya African Democratic Development Union, na later akajoin UDP, United Democratic Party, Under which he made presidential bids in 2017.
Democratic.
Alikuwa presidential contestant 2017.
Mm.
2017 ulikuwa secondary school. Class 4.
No.
Yes. Class
2017 nilikuwa form 1.
3. Form 1.
Eh.
Aya, 2017 alikuwa presidential bidder katika kinyang'anyiro juzi tu, hiyo ni juzi tu, na akagombea the elective positions kama 2022 aligombea kiti cha ugavana wa Kakamega hivi juzi tu.
Kakamega. Mm.
So this was a politician and he was a guy to count.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anajulikana kwa mambo ya grassroots mobilization. Aya, nimepick hiyo.
Usijaribu kuniuliza hiyo ni nini.
Aya, alikuwa nzuri sana kwa mambo ya grassroots mobilization, kuongea na watu vikundi vikundi, watu binafsi binafsi. Nimeambiwa nisiulizane mambo hii.
So alikuwa mtu wa watu in short.
Mtu wa watu, he was a mobilizer.
Ehe. Ehe.
Na alikuwa bold.
Aha. Mhm.
Hiyo trait unaonaje? Bold. What can we pick from that character? Being bold.
Ni mtu shupavu.
Ni mtu shupavu.
Yeah, he can be a leader. Eh, yeah.
So this is an advice you can give to young people.
Mhm. Yeah.
Mtu asikue hapo,
Usilegelege.
usilegelege, usilegelege.
Eh. Na una connection.
Na anasemekana pia alikuwa political kingmaker katika nyanja, katika Western Kenya, katika nyanja za biashara.
Aha.
Wangechi, I know your parents are business people.
Mhm.
What can you comment about being a business person, huh? Especially your advice to young people outside there, yenye wanaweza jifunza kutoka kwa Jirongo, kwa sababu tunaambia kwamba he had business interest kwa real estate, commercial ventures,
Mhm.
Na inasemekana ako na mali.
Mhm.
Mi napenda hiyo part.
Mhm.
Ako na nini?
Ako na mali, so it means watoto wake hawatasumbuka.
Yes.
Mhm.
Though wakati mwingine hizi ventures ziliface financial difficulties and legal scrutiny.
Mhm.
So ushauri gani ungepea kupea Wakenya wenzetu kwa mambo za kufanya biashara?
First and foremost,
Especially how families manage wealth after wealth owners are dead. After wealth owners are dead.
kitu cha kwanza, biashara ni kitu mzuri.
Yes.
First of all, according to what we see, leader wetu alikuwa anafanya, despite yeye ni a leader behind the scenes ama behind the cameras, kuna vitu zenye bado alikuwa anafanya.
Yes.
So it means hata kama bado anategemea pesa ya kulipwa na serikali and everything, alikuwa smart na alikuwa bold enough kuwekeza mali yake na kutafuta something else to do.
Yes. Yes. Yes.
So it means watoto wake in the future time to come, vile hatakuwa, hawatasumbuka. At least they'll be getting somewhere. At least wako na mahali baba yao aliwaachia some mali. Yeah.
At least
So biashara ni kitu mzuri na he was anaonekana alifanya kitu mzuri sana kutu make strong on business.
yes, Biashara ni kitu nzuri.
Yeah. Mzuri sana.
So balozi, hii ni kitu moja tunaweza jifunza kutoka kwa Cyrus Jirongo kwamba let's do business. Unajua wanaume wengi wamepatikana kwamba wako na mali na mali hakuna, haisaidii watoto, haisaidii mama, haisaidii familia, but wako na hiyo wealth.
Mhm.
So tukifanya biashara, hizi biashara let it be felt in the family first. By the way, inasemekana kwamba responsibility ya kuzaliwa hii dunia ya kuexist, kama uko na family, hiyo ni priority yako namba moja, si Gashungwa.
Mm. Mm.
Priority namba moja ni bibi na watoto.
Namba moja.
Bibi na watoto. Mi nimeona pasta mwingine ameambia mama mwingine, wewe enda chunga boma yako, usipende pasta kuliko bwana yako.
Na watoto. Ehe. Ala.
Hiyo si gospel yenye tuna preach hapa. Eti ukiwa nyumbani wewe ni simba.
Ehe. Ehe.
Ukiwa hapa wewe umenyenyekea, lakini mzee yako ndio huyo amekuja hapa, eti 13 months mumekuwa mnakorofishana. Hata hamjajamiana for 13 good months.
Man.
So inamaanisha kwamba hizi vitu zote yenye unapata katika endeavor zako, let your family feel this goodness, isn't it?
Mhm. Yeah, true.
Jirongo alikufa juzi katika ajali ya barabara juzi tu Saturday 13th along Nairobi Nakuru Highway near Naivasha, what?
Mhm.
Town, eh? Mahali inaitwa Karai, wakati gari yake iligongana ana kwa ana na basi moja yenye ilikuwa imetoka wapi? Imetoka side za Nairobi.
Nairobi.
Early in the morning amekufa akiwa 64 years old. Mtoto si mtoto, myang si myang.
Wow. He's okay. But at least amefika, amepitisha 45. At least amepita hadi 50. Amepita hadi 60.
Ah, hizi si umri ya mtu kufa, hizi si umri ya mtu kufa.
But he's young. Yeah, he's young. He's young. He's young, yes.
Kwani 100 nini?
But
100 ni nini?
he's young, yes. But at least ameguza 60.
At least ameguza, ameona maisha.
Eh, with the rate at which nowadays machakula tunakula and the lifestyle that we are living, kama ameguza 60, asante kwa Mungu.
Kama ameguza 60, asante kwa Mungu, si rahisi.
Naam.
So sahii mtu
With the lifestyle diseases that we have,
kama ako 80, 80, 80 something, huyo ni
uko na bonus.
hiyo ni enough grace, eh?
Eh, eh, eh.
That's enough grace, eh? His death tunaambiwa kwamba ili prompt President Ruto kufanya nini?
Mhm,
President Ruto, wacha nikutoe kwa kamera kidogo. His death prompted President Ruto, political leaders, colleagues and community figures who remembered his influence in Kenyan politics. Ni kweli?
mhm.
Family members pia wamesema ya kwamba hii kifo kiwe investigated. Kwani ajali, wewe umesikia nini huko nje kama journalist?
Kwani ajali hupangiwa?
Eh?
Kwani accidents are planned out here?
Some family members have called for a thorough investigation into the circumstances of the crash. Eh? As a journalist, what's your take on this part?
Okay, was there something that was going on? Kuna kitu fishy yenye maybe ama he was just traveling.
Ilikuwa inaendelea. Mi sijasikia.
Where was he going to?
He was going to Western Kenya, eti na bus pia ilikuwa inaenda side, wote walikuwa wanakuja side za Nakuru, so yeye aliingia petroli kukunywa mafuta, so kurudi kwa barabara kutoka kwa petroli, unaona hiyo picture, ndio wakapigana wakameet na bus.
Uh-huh. Mhm. Mhm. Mm, mm.
So watu wanasema wa investigate. Kuna pia video ina circulate eti the night before walijivinjari sana mpaka late.
Mhm. Mhm. We just okay, for me his days were numbered.
Siku yake ilikuwa imefika.
Eh, siku yake ilikuwa imefika.
So let's not read something.
Let's not overanalyze something.
Tuachane na hiyo story.
Eh, tuache tu.
Mungu wake alijua.
Tuna overthink. Eh, Mungu wa siku yake alikuwa amefika.
So hii story eti inaweza kuwa tutoke huko.
Okay, for me, I don't want to overthink.
For you. Yes.
Yeah.
Tuachane nayo.
Uh-huh.
Ehe. Wangeshi pia tunaambia kwamba huyu jamaa alijulikana sana na hii noti ya shilingi 500 ilikuwa inaitwa yeye.
Uh-huh.
Umejua hii noti ilitoka 1992, 500 shillings noti hii.
Mm.
Moi alikuwa ameitoa kwa wingi na Jirongo alikuwa anaitumia kuinfluence watu kuvotia Moi, mpaka hiyo noti ikaitwa Jiro.
Jirongo. Ah.
Jamaa pesa hivi. Na umejua alikuwa na President Ruto, huyu Ruto, wakiwa vijana wakikampenia Moi.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
So hata Ruto umejua alikuwa very close to Cyrus Jirongo. So tunapata ya kwamba this was arguably his most defining role 1992 wakati a well-funded, highly organized youth lobby group ilikuwa ina support President Moi pale 1992. Jirongo balozi, unakuta ya kwamba alikuwa exceptional kwa mambo ya grassroots organization, political messaging and propaganda skills. What's your take on propaganda skills kama journalist? Propaganda skills, ability to mobilize youth and rural voters. Hizi ni tenets yenye mi nakuta ni nzuri sana. Alafu alikuwa mtu controversial pia.
In one or two occasions ametumia pesa visivyo, voter manipulation.
Mhm.
Jirongo
Mhm.
hajawahi kuwa criminally convicted over YK92.
Mhm.
Akiwa bunge tunaambiwa kwamba aliwakilisha Lugari constituency kwa two terms. He was combative debater, combative.
Mhm.
He calls a spade a spade.
Mhm.
What's your take on mtu combative?
Meaning he was direct.
Eh?
Eh, eh, eh.
Mtu combative unaelewa kivipi mtu combative?
Ni mtu hajui kuficha.
Afichi. Is it a good trait or a bad one?
It's a good one. You why are you? Ni mtu direct. So it means anajiamini.
Anajiamini na anajielewa.
Eh, eh,
So he was a combative and vocal debater. That's good, eh? So hiyo ni kitu yenye tunaweza jifunza kutoka kwake.
naam.
Usinyamaze nyamaze hapo na haki zako zinakiukwa ama watu wenye unawakilisha wananyanyaswa na wewe mwenye unawakilisha umenyamaza tu.
Mhm, yeah. Wanaku. Mhm. Mhm.
Ehe, so he was combative. Na pia tunaambiwa kwamba alidefend sana executive power during Moi.
Mhm.
Alidefend sana because I think he was very close to Moi.
Mhm.
Na amekuwa pia minister, so huyu jamaa si rahisi for rural development.
Kwani amekuwa nini ngapi kwa the government? Amekuwa
Serikali amekuwa over 30 years.
ah, okay.
Hata kama hajachaguliwa, he was close to power.
Mhm. Mhm.
Because hata before aingie kwa mbunge for the 10 years alikuwa close to Moi.
Mhm.
So 10 ukiongeza miaka zake, akigombea hata juzi kiti ya governor, akigombea kiti sijui nini, he was very close to power.
Mm. Okay.
Ehe.
That's a very good trait.
That's a very good trait. So hata akagombea kiti cha urais, eh?
Yeah, may his soul rest in peace. Mhm.
So si mtu hivi hivi. Ehe. So tunaambiwa kwamba he was admired for one. Wangechi, sasa hizi ndio nataka ucomment. He was his fearlessness. He was fearless.
Okay.
Hakuwa na uoga.
So ni mtu courageous.
Mtu courageous na alikuwa political intelligence.
Mhm. Mhm. Intelligent.
Political intelligence.
So streetwise alikuwa smart.
He was smart, eh?
Okay. Mhm.
Ehe. So zote tisa kumi ni kwamba sasa umejua tutakuwa tunaongea kuhusu legacy ya Jirongo kwa sababu ametuacha, eh?
Mhm. So we lost a quality leader.
We have lost a quality leader.
Yeah.
He was a symbol of youth power in politics, an architect of modern political mobilization in Kenya. Na pia unakuta ya kwamba to the family, poleni sana. Cyrus was polygamous. Bibi 1 2 3 4.
So you will see. Nina swali.
Bibi 4.
So bado utasema
Lakini umesema Wangechi amesema ya kwamba mtu kukuwa na bibi zaidi ya moja hiyo ni usherati.
so
Hiyo ni
so you will still say sorry to
to the third, fourth, fifth.
the other wife. Eh.
Eh? Sorry to them, eh? They have lost their husband. By the way, the second wife ni advocate of the High Court.
So what? It doesn't change anything.
Si ni mama.
So
Mama she's now widowed. Eh? Umejua by the way, sasa umejua title ya hawa wamama imechange.
sasa ngoja nikuulize.
Title ya hawa mama sasa imechange. Sasa they are widows.
So the other those wives bado watajiita widows.
Si ni widows? Mzee ameenda for good.
So the third wife akitaka kuolewa tena atakuwa a second wife to another man.
Vile tu mama Ida ni widow sahi. Ah ah.
Eh, atakuwa
Ataendea yake. Atapick tu yake kwa shelf ile clean, eh? Eh? Hey. Eh? Cyrus Jirongo was polygamous. Eh? In interviews, he openly acknowledged having multiple wives. Eh? Katika interviews consistent with his cultural background, he rarely appeared in public with his spouses and deliberately kept them away from political spotlight. Wisdom, si wisdom. Very wise.
ako smart.
Ako smart. Jirongo amesema eti ako na watoto Wengi.
Ako na watoto wangapi? He has not haja nini the number.
Over 20. Over? So hii mambo ya kucheza kwa watoto moja, mbili, tatu, aya, tunaweza jifunza nini hapo?
Ah, hapo mi siwezi jifunza kitu.
Hapa lazima tujifunze kitu.
There is nothing, hakuna kitu ya kujifunza hapo.
Eh? Ya ukweli? Eh? Watoto,
Sasa hapo itakuwa ni kama we are supporting polygamy.
by the way, hata kuna figure hapa inasema eti ni over 20, inasemekana between 20 and 30.
Uh-huh. Uh-huh.
Eh?
Na sasa anawajua kwa majina wote.
Aish. Eh? Hii hata ni kidogo. Sasa Wangechi, Diana, Angela, Deborah, Josephine, watoto
Ah, ah, stop. Naomba hiyo majina yote tano yenye umetaja urudie.
Diana, Wangechi, Deborah, Josephine,
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Hata utawajua, eh?
Hiyo mwingine hujataja.
Huyu mwingine Angela, eh? Si nimewapata wote, eh? Si nimewapata wote, haki ya Mungu, eh? So tunaambiwa kwamba balozi Wangechi anajaribu kuniambia hapa eti hii 20 over 20, eti hii ni
Those are so many kids. Hao ni watoto wengi sana.
those are so many kids.
Eh.
Lakini mama kwa nini ateseke huko nje Wangechi?
Sasa alikuwa anapeana attention to all those kids.
Wangechi, nikuulize, mama fulani kwa nini ateseke huko nje na kuna tajiri hapa, eh?
Mhm. Sasa nikuje nikuwe second wife ama third wife wa mtu?
Si mali iko,
Ah, hapana.
eh? Mali iko, eh?
Acha tu nikuwe first na nikuwe peke yangu.
Naishi hapo.
Mhm.
Aya, tunaambiwa kwamba different, tunaambiwa kati ya watoto, umejua in Africa we don't count 1 2 3 4. So kati ya 20 na 30, na amekuwa na different marriages, eh? Alafu
So hao watoto wote 30 ni wa those four wives ama kuna other wives?
yes, four wives, the four.
Okay.
So mnaona hata hiyo ni kidogo, kila mmoja awe na tano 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 tano. Ule chap chap awe na kama 9 9 9.
Sita ama
Je, lazima kuwe na ule chap chap, ha?
Eh.
Eh?
Ah, that is Mhm.
Alafu Jirongo aliamini sana mambo ya elimu. That's something we can pick, isn't it?
Okay, yeah.
What's your comment about watu wenye wanatupa watoto hawashughuliki na mambo ya watoto kielimu, because as a father figure he believed in education.
Mhm. So bado alikuwa na support the kids on education and everything. Kama if he was supportive on that, I wouldn't judge his side of being polygamy, of being polygamous, sorry.
Hata mayatima, hata yes. Yes.
But if angekuwa sorry to say so, but if angekuwa maybe a deadbeat dad, ndio ingekuwa something else.
Deadbeat dad ndio ule akiendaga.
Yeah.
Eh? Akiendaga.
Unaenda tu ukipea tu watu watoto. Kazi yako tu ni kujaza, ni kujaza tu nchi vile Mungu alisema.
Akisongaga. Na wako kweli hii watu wako? Sina, nikidhani hawa madeadbeat dads waliisha.
Kuisha ama ndio wanaongezeka.
Are you serious?
You have not heard of this guy wa TikTok mwenye ana compliment the grade 9 students?
Uh-huh.
Ako like the grade 9 children are so beautiful na wako so, I don't know if he's trying to imply the nini that anawapenda or he wants them sexually.
Cute, cute.
I don't know.
A TikToker.
Yeah, but deadbeat dads, huku nje wako.
Wako. Wako.
Yeah.
Hit and run. Uh-huh. So alipenda sana mambo ya education, financial independence na discipline. Eh? What's your take on issues discipline?
Mm-hmm. Ako sawa.
Uh-huh.
He's a dad. He's a role model.
Is a dad. Eh.
Yeah. He's a good definition of a role model.
Na nyinyi age yenu majensis ndio hamtaki muwe disciplined. Daddy we uelewi, huwezi elewa. Si hivyo ndio vile makomentiki mnaenda. Daddy hawezi elewa hii. Hata kama unaogopa daddy hiyo unasema tu kwa roho, hii huwezi elewa. Umejua majenzi mmechukua wazazi washenzi sana.
Eh, juu vitu zingine.
Eh?
Hapana. Pia wewe ukikubali kufiksiwa utafiksiwa tu.
Na vijana.
Eh, vizuri kwanza.
Na watakufix square. Na ufit. Ehe. Despite his later financial struggles, he maintained that his children were educated, walisomeshwa, wamesoma.
Alidiscourage mambo ya handouts na kudepend kwa mambo ya handouts kutoka kwa wanasiasa for survival. Hakukuwa anataka watoto wako wa mbeho mbeho, omba omba, weka mkono, hakutaka watoto wake waombeo.
Mhm. Mhm. Wow.
Huyu deadbeat dad mwenye unasema wako, si wanabidisha watoto wao waombe?
Kwani hata wanakumbuka kama wako na watoto? They don't even know if they have kids.
Na sasa huyu,
But mimi, ebu nikuulize swali.
yes.
Let me ask you that as a man. I won't ask you this as a dad. Let me ask you this as a man.
Yes.
How do you give someone, unaacha mtu ako na mimba yako, mmekuwa vizuri, then you just go and just forget? Do you literally forget about the child? Do you like mentally mnakuanga sawa?
Okay. There's one thing, huh?
Mhm.
And that's the language of love. Huh?
Mhm.
Love is very internal and very pertinent.
Mhm.
Sasa unakuta ya kwamba the children are a product of love.
Yeah.
Eh?
Mhm.
Na there are men who don't believe when the children continue coming, eh? Mapenzi inazidi kugawa kati yake na watoto.
Mhm.
Kama alikuwa anapata 100%, si mtoto wa firstborn amekuja, lazima ita reduce to 70.
Mm. Watashare. Yeah. Mhm.
Eh?
Mhm.
Because this baby has to be pampered.
Mhm.
Eh? Lazima taken care of, usiku analia, vitu kama hizo.
Mhm.
So attention si percent. Eh?
Mhm.
Na unajua ni the same woman huyu, eh? Amejifungua, she is still recovering. So hii recovery period attention yake iko kwa mtoto akilia, kunyonyeshwa, kila kitu, sio?
Yeah. Kwa mtoto. Mhm.
Kindume kiko tu hapo, kinapiga tu mahesabu
Amelala tu, yako sawa. Mahesabu yake tu.
kinapiga tu mahesabu yake.
Mhm.
Bas, mtoto wa pili akuje, inapunguka love to 50. So if you don't mature with this marriage as the kids continue coming, mambo itatokea hapa.
Mhm.
And especially now if an official marriage breaks, na come we stay, hakuna attachment.
Mm. Mhm.
So ni kwenda kwenda. Umejua one sense, eh?
Can we stay? You
Sasa umejua, because umejua Wangeshi ni kitu muhimu, your husband to be.
just have it and just go. Uh-huh. Uh-huh.
Introduction kwake to your parents ni muhimu kwa sababu these two families become one. Eh?
Yeah.
Umejulikana upande ile, amejulikana upande ile. Si hizi families sasa ni extended.
Mhm. Mhm.
Kitu kikitokea kati ya Wangeshi, eh,
Mhm.
na Kinuthia in quotes, eh?
Mhm.
Eh? Families wako hapa. Families wako wapi? Families wako hapa. Kufanya nini? Kuwasaidia. Eh? Ku cross that bridge, isn't it?
Mhm.
So kama hakuna kitu inawa attach. So men, I think men should just move. Na inasemekana ladies pia msisahau, even as you continue giving birth, eh, ujue baby number one ni mzee.
Mhm.
First born kwa hiyo nyumba.
Mzazi.
Your husband is your first baby.
Oh yeah. Mnakuanga, oh yeah, yeah, true.
Your husband is your first baby with or without the kids.
Yeah, true.
Eh?
True.
So umejua kwa nini hii madeadbeat inatokea ama wanaume kutoroka?
Mhm.
Ni kwamba attention. But the men are very delicate. Very delicate. Na
So tunafaa kuwabembeleza.
utakuta tu ametoka, amewacha nyumba tu nzuri, gorofa yake.
Uh-huh.
Anaenda analala kwa nyumba ya mabati. Na amewacha kwake gorofa na ameenda kwa nyumba ya mabati.
Ya mabati.
Na ako sawa kwa mabati huko.
Kwa sababu huko ndio anakuwa respected ama huko ndio anabembelezwa.
Amepewa, ameheshimika huko. Ameheshimika huko.
Mhm. Okay.
Huko amepewa hiyo role ya firstborn, no?
So, heshima kwenu ni kukuwa babied. Ni hiyo kubembelezwa, kupewa attention, nishinde.
Naturally we should be, naturally we should be babied. Naturally we should be babied. Vile sisi pia tu tunawa baby baby.
Uwe akili.
Vile tu sisi pia tunawa baby baby. Si ni kweli?
Okay.
So Umejua uliuliza why deadbeat fathers, huh?
Mhm.
So I was trying to answer you eti ni kwa sababu ya wakati family inazidi kuextend kuna kusahauliwa ama
Mhm. Kusahaulika.
kusahaulika.
Okay.
That's one of the essence. Eh?
Mhm.
So discipline, Jirongo alikuwa mtu disciplined, haku encourage watoto wake wa depend kwa watu wengine. Hii kitu alikataa sana. Mambo ya privacy ali embrace privacy.
Mhm. Privacy.
Si eti watoto wake mabibi tu kwa public.
Mm.
By the way, Wangechi, ukiona mzee hapa nje kama Kunan,
Mhm.
Ameshika mkono ya mrembo hapa kwa street ya Kenyatta Avenue, there's a possibility huyo ni bibi yake ama girlfriend ama fiancé.
Mm. Mm.
Saa hii tu ni saa 4, sio?
Mhm.
Mtu tuone hapa chini ameshika mkono ya mwanamke ama wameshikana mkono.
Mhm.
What's your conclusion about that?
Maybe that's a couple.
How many couples hold hands?
Si wengi.
Si wengi.
Eh,
Is it right to hold hands in public?
why not?
Ama ni tabia mbaya?
Si tabia mbaya.
Na ukiwa na wanne kama Jirongo? Eh?
Sasa si hautashika, okay.
Eh? Ama kila mtu na siku yake?
Eh, sasa kama wanajuana, well and good.
Eh. Eh.
Leo nitakushika, kesho nishike huyu. Lakini sasa kama hatujuani na boyfriend anajua tuko watatu, hata nishika kwa sababu anajua nikikushika napatana na huyu mwingine town kutaendaje.
Eh. Si ni official, ni official.
But if it's official, kukushika nitakushika tu and it's not wrong.
Eh?
It's not a mistake.
There's somebody who is saying, eh?
Mm-hmm.
Eti ukiona couples wameshikana mkono hapo nje, hiyo si real love.
Mm. Why?
Eti hiyo ni cosmetic. Eh?
Me, I've seen my mom and dad hold hands kwa barabara.
How frequently? Siku ya jackpot.
Hapana.
Eh. They do it.
Yes, they do it.
Eh.
Eh.
So wanaume wawe encourage wa hold hands, eh?
Eh, mtu okay.
Ama ni vile
We tuseme kila mtu tu ako we are all created different.
yes.
Mm. Kuna mtu mwenye yeye kukuekelea mkono hapa kwa kiuno, kukushika hapa ndio ako comfortable.
Eh. Eh. Eh.
Na kuna mtu kukuekelea mkono kwa mabega, he is way comfortable.
Eh.
Kuna mtu kukushika kwa mkono, yeah.
Yes. Ako comfortable. Eh.
Na kuna mtu mwenye anataka umweke ucross mkono hapa ndani.
Lock and key.
Yeah, hiyo.
Ehe.
Ako too comfortable. So I think it's all about, it's your preference vile tu unataka, yeah.
Ehe. It's your preference. Ehe. So Jirongo, hizo ni some tenets we can learn from him. Alafu nakuta ya kwamba hakuwa na showcase sana familia yake hata wakati wa campaign that's a good thing, eh?
That's also a good thing. Yeah.
Eh.
Ama how do you view it?
Yes, by the way, unless sasa umehold ofisi kubwa kama ya president, inabidi first lady atokelezee ama ya gavana hivi, first lady ama first man atokelezee, lakini not that mtu asitoke kwa public na mke bwana yake, kuna zile family occasions, kuna zile family, because unajua, you know you are close.
Yeah. Eh, but mhm. But isikue kawaida. Mhm.
Unajua, why should we show people that we love each other?
Yeah. Eh, I know you're my husband. I know you're my wife. Mbona tushinde tumeshout?
Eh? Eti huko kwa Nyayo Garden.
Eh,
Eh? Alafu nakuta ya kwamba we almost done with this, then tuchukue break, tukirudi tutakuwa tunarudi na swala nzima ya early Christmas preparations.
okay.
Unajua Xmas ni next week, eh?
Uh-huh.
Next week, eh? Leo ni date,
Umenunua nguo ya Christmas?
si nini iko mingi hapa nini hapa soko, eh?
Eh, uh-huh.
Ile ya mbao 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 mbao, lakini unajua to the kids, eh?
Uh-huh.
To the kids lazima kitu kipya to them, that's kama haiko si Christmas, ni kweli.
Mhm. So will you call me a kid?
If you are still under my custody you are a kid, even if you are married, we kwangu ni mtoto.
Ah, okay. So kwa hivyo ukiona bado nikifurahia na hizo vitu za Christmas, it's still okay for you.
Sina shida, sina shida.
Ah, sawa. Chonjo.
So balozi ukae mbali kwa sababu tukirudi tutakuwa tunarudi na hayo yote. So tulikuwa tunapea tribute kwa Cyrus Shakala, Shakala anaitwa Shakala, the other name is Shakala Shakalaga kwa Jirongo, kiongozi tu kutoka Western Kenya mwenye amekufa katika ajali ya barabara hivi majuzi 13th December 25 hapa Naivasha, and ndipo tunasema ya kwamba hii dual highway kama inaundwa na President Ruto vile amesema, basi ijengwe kwa haraka sana. Legacy ya Cyrus ni kwamba alikuwa a sign of youth power in politics, political mobilization, alikuwa influential tu katika nyanja tofauti tofauti, so let's give him a plus mahali inatakikana. So tumelose kiongozi hapa and tunasema ya kwamba may his soul rest in peace. To the family, may you have the graces of the Lord during these difficult moments, wakitayarisha mazishi ya mwenda zake Cyrus Jirongo, kiongozi katika Jamhuri ya Kenya. Balozi, tunachukua break, wacha tuende na wimbo wake nani? Wimbo wake Natamba, alafu tutakuwa tunarudi muda usiokuwa mrefu. Huyo ni Ashley Kun An.
Yes, niko ndani.
Umeingia? Utufungie tu hii mlango tusikupigie kelele.
Eh?
Utufungie hii.
Mi niko sawa,
Ha?
hakuna kelele, niko sawa. Na joto iko hapa ndani.
Tutaweka fan.
Unajua
Aki kuna joto.
Utatuvumilia?
eh?
Wacha basi wazi.
Unajua joto iko hapo si ya mchezo. Mi niko sawa.
Sawa. Ngata ikoje?
Hmm?
Ngata ikoje?
Ngata imetulia, baridi.
Baridi.
Ai, baridi ni mingi.
Okay.
Yeah.
How do we put this topic? Christmas, early Christmas preparation, ama how do we put it? Nini caption?
Mm. Mm.
Journalist.
Christmas Eve.
Christmas Eve.
Mm.
Okay. Christmas Eve.
Christmas cover.
Okay.
Christmas, Christmas, maybe.
Christmas Eve.
Sikuwa unanipeleka lunch vile ulisema?
Eh,
We, tukitaka kuongea kuhusu Christmas tuweke hiyo caption aje?
Gani?
Early Christmas preparation, kitu kama preparation.
Eh, si wewe hata ni Christmas preparation.
Christmas preparation.
Eh.
Okay.
Nitasijui nitaenda wapi. Si Christmas ni kweli? Nitakuja kula chakula kweli kwako.
Ajabu.
Ha?
sijui.
Au utakuwa ila cha kusema umesikia nakuja kula chakula unajifanya hujui.
Hutaki niende kwa mama yangu na nimeitiwa Christmas. Labda tuende.
Tutaenda Kisii. Kisii.
Mm.
Wapi?
Twende, si mbaya.
Tufike. The first thing akiweka kwa akili.
Huyu ni nani?
Ah, hata zangi uliza. Yashapata bwana.
Si ndio?
Hata ulizagi.
Mm.
Yashapata bwana.
Si twende. Twende ujue Kisii.
Si nimejua Kisii.
Si basi twende.
Si nimejua. Si nachukua tu Nyamira Express ama
Ama Smart Line.
Ama Smart Line.
Ena Coach.
Ama Smart Line.
Eh, ama Ena Coach ama Bukinya.
Ama Climax.